Mechi imeanza raundi ya kwanza, imetokea kutokea nini kauli yako baada ya maamuzi kabisa?
Mimi kauli yangu nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichotokea naweza nikasema ni maamuzi ya majaji, siwezi kuwapinga majaji, ila ngumi zimeonekana, tumejiandaa vizuri, au sio bwana? Raundi ya kwanza lakini watu wameenjoy, yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Matokeo yaliyotokea ni maamuzi ya majaji. Mimi namshukuru yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu muda wote, saa yoyote. Kama wakisema game irudiwe, yeye akiniketoa bondia mwingine yoyote, hata Canelo mimi niko tayari, lakini nimefurahi, tumejiandaa vizuri na kweli mchezo ungekuwa mzuri, lakini kilichotokea siwezi kuzungumza kwamba ni ngumi ama kichwa, kwa sababu video zipo na watu wameona, na ndugu yangu hapa yupo. Hii sio vita, vita inakuwa kwenye ringi, tukishaisha hakuna maongezi mengine mabaya. Kwa hiyo tuko pamoja champion.
Haina noma, oya oya oya. Naam.
Kabla Mfaume hajaondoka, nataka tuambie maamuzi ya majaji na kilichotokea, wewe unasemaje naye?
Mimi nashukuru kwa sababu huu ni mchezo, sio vita. Imetokea kutokea, tulicheza vizuri raundi ya kwanza, lakini bahati mbaya ndio kama tukutana vichwa mimi na Mfaume, lakini sio mbaya. Naweza kutoka rematch tukarudiana. Umeona? Kuna rematch tukarudiana, lakini hii sio vita, hii sio uadui, ngumi ni urafiki, ni wote ni familia moja.
Iddy,
Kwa hiyo imetokea kutokea, inaweza karudiana, maisha yakaendelea vile vile. Kwa sababu Mfaume fanya ngumi, sisi wote ni familia moja.
baada ya pambano kugairishwa, pengine matarajio yako kabla ya pambano kugairishwa yalikuwa ni nini?
Ratiba nafikiri sijaipangilia bado, nafikiri mpaka ni baada ya kupumzika ndio nitajua ratiba yangu nini kinachoendelea.
Kabla ya pambano matarajio yako yalikuwa ni nini kabla ya pambano kugairishwa?
Matarajio yangu ilikuwa ni ushindi, kwa sababu bondia lazima atarajie ushindi. Hawezi kutarajia kupigwa, lazima atarajie ushindi, lakini bado limetokea hili, basi sawa, sio mbaya, tutajipanga, tutaangalia kombe tunafanyaje tena mbele.
Una lipi la kuambia wana Manzese?
Bwana wa Manzese nawashukuru sana, wamekuja wengi kunisupport support, na Bagamoyo Kiwango wote walikuja kunipa support, tunawashukuru, lakini burudani itaendelea zaidi.
Cha kumalizia ni kuwaambia tu Watanzania, wazazi wenye watoto, hii michezo kama mlivyoona tulivyopigana hapa, tulikuwa tunapigana angekufa mtu leo, au sio bwana? Kwa hiyo hii sio vita, vita inakuwa kwenye ringi tu, lakini mchezo ukishaisha upendo unaendelea kama hivi, watu wasijue kama ni vita. Hii ni kazi, ni mpira, kama mpira au kama michezo mingine. Vita vinakuwa hapa tu kwenye ringi. Eh bwana, poa champion.
Bwana biga biga pamoja, haina noma.
Pamoja sana.
Oya ngoja.